Akizungumza katika mkutano na wakaazi wa Donge Mchangani wenye lengo la kuelimisha wakazi hao juu ya utumiaji wa nishati ya umeme, afisa masoko wa shirika la umeme ZECO Hafidh Suleiman Musa amesema katika kulipatia ufumbuzi matatizo hayo, ZECO imeamua kutoa elimu vijijini ili kuondokana na matatizo hayo ambayo husababisha baadhi ya maeneo kutopata huduma hiyo.
Jitahidini kwa makini, manake kuna wengine anaweza akaja akwambia huwaya umepita pembeni hapa, unaweza ukauchuna huu, utapata kutumia bure. Mwingine akwambia hii sili hii na kata hii nitakurekebishia ilo kosa. Na kosa jingine ile lokwambia kwamba anakuja mafundi atakwambia bwana tupatie pesa tukuungie umeme, atakuungia umeme na mita atapata, lakini ofisini hatumtambui wala kwenye kompyuta hatumuoni.
Afisa mawasiliano kutoka ZECO Haji Juma Chapa amewataka wakazi hao kushirikiana na ZECO katika kutunza miundombinu ya umeme ili kuepusha hasara.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo laini zetu zimepita yanakuwa yanachimbwa mchanga kwenye zile laini zile. Sasa kusema kweli ni jambo ambalo lipo katika maeneo haya ya Donge. Tuweze kujizuia katika miundombinu yale ya umeme, kwa sababu athari ikija kutokezea pale haimuathiri yule mfanyakazi wa shirika la umeme ambaye yupo mjini.
Wakazi wa Donge Mchangani wameliomba shirika la umeme ZECO kufika haraka linapotokezea tatizo katika miundombinu ya umeme ili kuepusha majanga.
Mwaka jana ilitokea sisi kwenye laini hii kwenda kule, ilipigwa na mnazi pande mbili, lakini tulikaa zaidi ya wiki mbili tunapiga simu mpaka tunakwenda ofisini, bado hawajaja.
Tuongezewe transformer nyingine ambayo itakuwa na umeme wa kutumia wa kutosheleza.
Vijiji vidogo vidogo mtapotupa msaada nyie, basi tutafikiwa na maendeleo.
ZECO imeendelea kutoa elimu kwa wakazi wa maeneo tofauti juu ya sheria za uungaji wa nishati hiyo, ulinzi wa miundombinu na namna bora ya matumizi kwa wateja wake. Nikiripoti Fatma Fum wa ZBC.